Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo ni zuri na ni tamu kweli kweli, na ni vitu ambavyo kwa kweli lazima hizi sababu uzijue. Hizi sababu ni za siri ambazo ujue ni kwa nini wanaume wengi huwa wanajikuta wanaachana na wanawake wazuri ambao huenda walikuwa ni wa ndoto zao, au huenda walikuwa ni wanawake ambao huenda wangeweza kuboresha kitu kikubwa na kufanya mahusiano yao baadaye yawe mazuri, lakini kitu kikija kikatokea hapa katikati, basi kikaleta utengano na mpaka sasa hivi hawako wote. Sasa mwanaume amebaki anajuta, kwa nini nilimpoteza mwanamke fulani? Kwa nini nilimpoteza? Kumbe unakuta unampoteza mwanamke mzuri wewe bila kujua. Sasa hizi ishara ukiona zinatokea kwenye maisha yako, bora zifanyie kazi haraka ili zisije zikawa ni chanzo cha kuja kumpoteza mke wako wa thamani, ili maisha yako yazidi kunyoka, nyota yako ing'ae na maisha yako yaweze kuwa ni safi sana. Sasa ishara ya kwanza kabisa ambayo ukiiona, anza kuifanyia kazi isije ikakusababishia matatizo, ni inawezekana unaona kama mahusiano yako yana ushindani. Inawezekana ndio umempata mwanamke fulani ni mzuri na anajiheshimu, lakini ushindani umekuwa ni mkubwa, yaani wanaomhitaji ni wengi sana. Au ni mwanamke wako upo naye kwenye mahusiano, lakini unashangaa majamaa yanayomfuata, yanayomtongoza, yupo kwenye mahusiano lakini watu wengi wanamhitaji. Sasa inawezekana baada ya kuona ile situation unaweza unahisi kwamba hapa mimi sina changu, bora mimi nijiengue, maisha yangu yaendelee. Sasa unapoweza kuchukua hayo maamuzi kabla ya kuhakikisha na kupambana mpaka mwisho ili ufaidi na wewe upate yule mwanamke, basi unakuja kujilaumu baadaye unaposhangaa sasa yule mwanamke yule mwingine ambaye wewe umeshindwa ukamwachia mwingine anayempeleka, unashangaa wanafanikiwa. Kumbe mwanamke yule alikuwa na nyota, alikuwa ni mchapakazi, alikuwa na malengo. Inawezekana alikuwa amekupenda, lakini alivyoona umejiengua basi akasema hana namna, ngoja aende sehemu nyingine. Hichi huenda ndo chanzo cha kufanya umpoteze mwanamke wa thamani. Bora kigundue ili ukifanyie kazi, kisije kikakuumiza. Lakini jambo la pili, unashangaa unahisi hakuheshimu. Sasa wanaume wengi wao wanapendaga heshima kupita kawaida. Sasa ukiwa ni mwanaume sawa, heshima ipo, lakini usitake kumfanya sasa mke wako kama mtoto kwako, yani yuko humble, anapiga magoti kila wakati, yaani anakuomba, anakuona kama Mungu. Sasa mwanaume ukijifanya wewe ni Mungu mtu, ukajifanya wewe unataka heshima ile iliyovuka mipaka, hiyo ni hatari. Inawezekana unataka hiyo heshima, alafu wewe umheshimu mwenzi wako, umheshimu yule mpenzi wako, umheshimu huyo mwanamke. Sasa ukiwa ni wa hivyo, huenda baadaye itafikia hatua ya kushinde, uone kwamba oh my God, I cannot live in such a relationship. Kumbe ni vitu vya kawaida tu ambavyo ni vya kawaida, hata hujashushiwa heshima, lakini wewe unataka heshima kupitiliza. Hichi kitu kitakosti kwa sababu utajikuta unampoteza mwanamke wa thamani ambaye angekujali, akakutunza, akakuheshimu baadaye, na mkajenga familia na mkawa na watoto safi, mkaishi maisha mazuri, ukampoteza kwa sababu ya kutaka heshima kuliko kawaida. Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulijue, lifanyie kazi, litakusaidia kwenye mahusiano yako. Unashangaa, inawezekana unahisi kwamba unalazimishwa na akawa na wewe unahisi kwamba hauna uwezo sasa wa kuendelea naye. Unashangaa kwenye mahusiano, umeanza mahusiano lakini yeye ni mwanamke ambaye kweli amekuelewa, ili atunze mahusiano, basi unashangaa kama tendo anahitaji akupatie, yani mpaka uridhike, useme sasa usiangalie au kuchepuka. Au kuna vitu analazimisha vifanyike vya maana ambavyo wewe unahisi huna uwezo navyo, na vitu ni vya msingi. Inawezekana anakushauri, anakuambia kwa nini usitafute kazi? Nawe ni mwanamke na mwanaume, wewe unaamka umekaa tu hujishughulishi, lakini unashangaa yani anakupressurize ufanye jambo fulani la maana kwenye maisha, lakini kwa sababu wewe ulihisi huyu vipi, mbona anataka kuvuka mipaka, mbona anataka kunipanda kichwani, mbona anaonekana yeye ndo kama mwanaume ndani ya familia. Kumbe anakushauri vitu vizuri, lakini wewe ukaviona ni vya ajabu, vitu ambavyo sio vizuri, na ukampuuza hadi ukamwacha. Sasa hivi vitu vitatu ndio huwa vinachangia sana wanaume wapoteze wale wanawake wa thamani kwenye maisha yao. Sasa stuka, vitambue hivi vitu, vifanyie kazi, usije ukajikuta unampoteza mwanamke wa ndoto yako. Nawapenda sana, naamini mtafanya maamuzi sahihi kabla ya kuchukua hatua ili usije ukajuta baadaye. Asante sana.